Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Africa TV, na kukaribisha katika kipindi chako Kabla Hujalala. Kabla Hujalala leo kuna swali ambalo linaniumiza kichwa changu, pengine nawe waweza ukalijibu, lakini tushare kwa pamoja tuweze kupata majibu. Talaka kukithiri katika miji ya Kiislamu. Yaani miji mingi ambayo ina Waislamu wengi, takwimu zinaonyesha ndiko kuliko kithiri talaka. Dini yetu ni dini ya haki. Dini yetu ni dini inayofundisha rifqa, inatufundisha upole kati ya wanandoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alielezea kwamba mwanamke asili yake ni kibavu kilichotoka katika mbavu ya mwanaume. Kibavu hiki anasema ukikibana kwa zaidi, ukikipinda kitapasuka, kitakatika. Lakini pia ukikiachia kinazidi kujikunja. Na wanachuoni wamezungumzia kukikata ina maana ni ile talaka. Sasa maneno haya yanapatikana kwa Waislamu, na Waislamu ndio waungwana. Hakuna muungwana zaidi ya kuwa ni Muislamu. Je, talaka ndiyo njia pekee kuwa ni suluhisho la kutatua migogoro katika ndoa? Ukienda miji yote ambayo ina Waislamu wengi, ndio miji ambayo inaongoza watu kupeana talaka. Tumekosea wapi? Mafunzo yetu sisi yako sahihi. Kwa nini katika hii miji talaka ziweze kukithiri? Unajua kuna kitu kimoja ndugu yangu mtazamaji ambacho watu tumeghafilika nacho. Tunaona kwamba talaka ndio tatuzi la migogoro. Bali yaweza kuwa talaka ni chanzo cha migogoro mingine mipya katika malezi ya watoto na kusababisha watoto wa mitaani pale ambapo ndoa zinapovunjika. Uislamu wetu si ni dini nzuri sana, imetuwekea utatuzi wa migogoro kwa njia mbalimbali. Imetuwekea yale ambayo yanamhusu mwanaume na akatuwekea yanahusu mwanamke. Na hizi njia pia zimewekwa tusivuke kwenda njia nyingine mpaka tuhakikishe njia hii haimfai huyu ambaye tunatakiwa tuweze kumfanyia katika njia ile. Tunapogombana kwa ajili ya uchoyo ndani ya nyumba, njia yake utatuzi ni kubadilika, kwamba mtu aache uchoyo. Tunapogombana ndani ya nyumba kukosa mapenzi, tutafute vyanzo vinavyotufanya mapenzi yetu yarudi. Kwa mfano, kuleta zawadi nyumbani inajenga mapenzi. Jambo jingine kutoa na outing ni sehemu ambayo ni muhimu sana kubadilisha mazingira. Ukiona umegombana na mkeo, umegombana na mumeo, tokeni mkatembelea hata jamaa, tokeni mkatafute sehemu mnywe hata juisi. Mkirejea pale nyumbani mtaona mioyo tayari imeshaanza kubadilika. Mwenyezi Mungu ameiunganisha tena ile mioyo yenu. Lakini sisi tunajua kwamba utalii wa ndani na wa nje ni wa wazungu peke yao. Wakati zimekuja aya, afalam yasiru fil ard, je, kwa nini watu hawatembei katika ardhi wakaenda wakaona kaifa kana akibata almujrimin? Wende wakaone mwisho wa mujrimin walifanya nini, mwisho wa watu wema nao walifanywa kitu gani, wako wapi? Kuna miji ambayo mpaka sasa hivi bado ipo. Leo ukienda Masr unaenda kutana na mapiramidi ya wale mafarao ambayo yalijengwa miaka na miaka yako pale. Ukifika wanajua kwamba hapa kumbe Ramsisi alikuwa hapa, mjeuri yule alikuwa hapa, nani. Unaona, unapata picha na unafarijika. Kwa hiyo moja katika utatuzi wa migogoro ni watu kutoka outing. Tokeni mkatembee. Lakini uzoefu wangu unanionyesha mara nyingi ukiwaona watu wako outing, wengi wao ni si mtu na mkewe, ni mtu na hawara yake, mtu na mtu wake ambaye kisheria hawako vizuri. Na wachumba ndio wanaongoza kutoana outing, kwa maana tukutana wapi? Tukutane mahala fulani, tuweze tukaenda tukatembee kule. Lakini mtu na mkewe hawana. Na ukiwakuta utawagundua mtu na mkewe kwamba huyu na mtu yule pale na ni mtu na mkewe, pale ambapo hata mazungumzo yanakuwa hayapo, na akizungumza tu anazungumza kwa mtego tu, ameuliza amejibiwa, hakuna yale mapenzi na mahaba ya karibu, bali ni aghlabu kuwaona pia wamenuniana, kila mmoja ametoa simu yake, wako outing wawili hao. Sikuelezei wanapokuwa katika kipando, wakati mwingine ni gari ama ni pikipiki, kila mmoja amekasirika, Ukiona watu wanachekeana katika gari au pikipiki, jua wameoana juzi, au ni wachumba, au ni mtu na mpenzi wake, si mtu na mkewe. Yani uzoefu wangu umenionyesha katika hali hiyo. Hii ni njia. Miongoni mwa njia nyingine za utatuzi wa migogoro midogo, badilisha hata mandhari na muonekano wa kitanda. Leo uligombana na mumeo, kitanda kielekea mashariki, kitoe mashariki sasa kielekee magharibi, ili kuonyesha mvurugo wa chumba kidogo, unaweza kisaikolojia ukambadilisha mtu. Haya ni mambo ya bure ndugu yangu, nakupa, yafanye, utaona athari yake. Pengine usikubali umelala usiku kucha mmegombana na hamjakutana kimwili. Yani jitahidi katika kila njia moja katika suluhisho ya magomvi ni watu kuingiliana, kukutana kimwili, yanaondosha yale magomvi. Hata wakati mwingine ujisikii mtu kwa kuudhi, jitahidi ili tu muondoshe yale ambayo mmegombana. Ndugu yangu, hizi ni njia miongoni mwa njia za utatuzi ya migogoro. Lakini zikishindikana, inawezekana mwanamke ndio mjeuri katika nyumba. Mwenyezi Mungu tayari ameshatuambia watakapokuwa wanawake wanawaletea unashiza katika nyumba, faidhuhunna, wawaidhini. Na tunaposema mauidha hatumaanishi umtafutie kanda ya Sheikh Juma Amiri umwekee pale, au mtafutie kanda ya mawaidha ya kina Babe Sheghele, asikiliza. Wawaidhini maana yake wakumbusheni yale wajibu wao wa kuyafanya ni mambo gani. Na si kila mawaidha kwamba yani si kila mwanamke anahitaji mawaidha. Kuna mwingine wala hayamkafini, yeye mwenyewe ni sheikhati, yeye mwenyewe ni ustadhati, anafundisha. Kwa hiyo utakachomwambia mtamenyana na aya na hadithi mbalimbali. Kwa huyu mawaidha sio njia ya utatuzi wa tatizo alilokuwa nalo kwa unashiza wake alioleta. Lakini ili likikosekana mawaidha, basi fahjuruhun, natakiwa tuwahame katika kulala. Si kila mwanamke uhamwa, tanbihi. Si kila mwanamke njia yake ya utatuzi wa migogoro ni kumhama. Kuna mwanamke mwingine ukimhama tu kitandani anasema alhamdulillah, dude hili limeondoka kitandani, nataka nipumzike mimi, kwa sababu hafurahi pia kuwa na wewe. Yani mwanaume mwingine Mwenyezi Mungu mashallah amemjalia uwezo mkubwa wa nguvu za kiume. Kwa hiyo kila siku anaye, kila siku ampumzisha tu zile siku ambazo ni za hali zake. Na wakati mwingine kwa siku mara mbili, mara tatu, mara mbili kama dozi ya malaria au dozi ya kitu gani, au mara mbili au mara tatu kila siku. Kwa hiyo siku ukimwambia umemuama kwenye kitanda, alhamdulillah inapata kupumzika. Lakini wengine tumewama wake zetu bila hata kuondoka pale kitandani. Maanake mke analalama, inapita mwezi hujamgusa, kajipararua vizuri, kajiweka rangi za midomo, midomo imekuwa kama kware kwa rangi nyekundu, anakusubiria. Babu wewe wala huna bwando, uko kwenye mirungi, huna bwando, una mtu hapo sitting room wazungumza naye, mazungumzo yasokwisha ni ya nini? Mtoto wa watu kajiandaa na kusubiri. Kwa hiyo siku ukimuhama, kashazoea baba kuhamwa, kwa sababu hata ukiwepo hapo na ukiguswa, una msaafu wako uko nao juu ya kitanda. Wengine wana tasbihi ndefu na sasa hivi vimeingia vile visabaha vidogodogo. We, mimi niko katika dhikri. Hii hapa ni dhikri kubwa kuliko hiyo. Hebu mshughulikie huyu mtoto wa watu yuko pale, ndio kwanza dhikri zenyewe unavyotaja, maskini hauna chochote unachokifanya zaidi ya kumuudhi Mola wako katika wakati huu. Mwanamke wewe ni shetani sana wewe. Ninaposhika tu ushanga wangu ule, tasbihi yangu, nitakazungumza na Mungu, taimu hiyo hiyo wewe ushaanza, si ushaitani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wewe ndio sheitani. Kwa hiyo a'udhu billahi jipigie mwenyewe, kwa sababu sasa hivi ni haki yake huyu mwanamke. Sasa ukimwama mwanamke wa design wala hatabiki. Lakini pia yawezekana mwanamke huyu ana vitu vyake, ana watu wake huko nje anaokutana nao. Kwa hiyo ukimuama yeye ana michepuko, hufurahi kwa sababu kesho atakwenda kwa mchepuko wake ili usiku apumzike. Kwa hiyo njia hii yaweza kuwa si sahihi kwa baadhi ya watu. Tuna njia nyingineyo ya kupiga wanawake, na tumeelekezwa kwamba wanawake wasipigwe ili kuweza kuvunjwa mahala fulani na kuachiwa athari. Ni kipigo kinachoumiza moyo tu, yani kumuonesha kwamba umechukia. Na mwanamke muungwana, wallahi yatosha hata kalamu, wakati mwingine hata pindo la nguo, ile kanga ukiishika tu anaona tayari umempa shida.
Hiki ndio vipigo ambavyo vinatakiwa kuweza kupigwa wao. Lakini pia tanbihi, si kila mwanamke anahitaji utatuzi wa matatizo yako apigwe. Kuna wanawake wa makabila mengine kama mumewe haja mdunda siku wiki nzima, enda shtaki mumewe ampendi. Manake utamaduni wao ni kupigwa kama ngoma au kama punda. Yani akikuta hujampiga, hanipendi siku hizi, hanipigi. Kwa hiyo huyu huwezi kutatua, maanake ukimpiga ndio ongeza mapenzi na spidi, wala hajui kitu gani ambacho umemfanya. Lakini pia kuna wanawake wagonjwa, maskini ya Mungu, mioyo imekuwa mikubwa, maradhi yamekithiri. Ukimnasa kibao kama ambavyo watu wanatumia, alipoambiwa kupiga anajua ni kumpiga uso. Leo wampiga uso, wamtengua taya, kesho utashumu wapi? Tayari taya lote limekwenda upande, wapi utakakoshika ili upige busu? Leo umechukua fimbo ukamcharaza mpaka akatoka madoadoa kama kenge kwenye mgongo wake. Kesho mgongo ule ule watakaouone ufurahie una madoadoa kama kenge. Ayuha alhabib, pengine hujaelewa. Wadhribuhunna, wapigeni. Wapigeni vipi? Na wakati imetoka ruhusa hii Madina, wanawake walijikusanya wengi, wakaenda kwa Mtume kwenda kushtaki kwamba ume zetu wanatupiga sisi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa, siku za mwishoni anataka afariki Mtume, hija ambayo hakuiji tena, miongoni mwa mambo mengi aliyozungumza aliwaambia, na wahusieni sana, stausu fi nisai khaira, usianeni na wahusieni sana katika wanawake, ishini nao kwa wema. Alisisitiza mno Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tatuzi za migogoro katika ndoa zetu, talaka inakuwa ni kitu cha mwisho. Umeshaita pande zote mbili zimekaa kuzungumza, limeshindikana. Hapa sasa talaka inafata, lakini pia talaka ina marahili zake, ina hatua zake ambazo kwazo zinatakiwa zizingatiwe. Zikizingatiwa pia ndoa yaweza isiondoke ikaisha. Inshallah, fuatilia Africa TV uweze kujua pia talaka kuwa inakuwa vipi, ni tatuzi ya migogoro katika familia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.